Ni pesa gani? Fred. DCI Fred anasema toka hapa na kamera. Toka hapa na kamera. Kisa toka na kamera. Jamaa mwenyewe alirogwa hadi meno zikaisha. Kwani dunia inakuanga aje? Yaani unaroga mtu hadi meno itoke. Hiyo ni urogi gani? Unaroga mtu hadi meno itoke. Yaani akose meno kabisa baada ya kurogwa. Hebu just imagine amerogwa hadi meno imetoka. Just imagine. Just imagine. Meno hizi inatoka. Amerogwa. Bali na hiyo Fred hajamuonea huruma. Fred akasema toka karibu na kamera. Toa hiyo kamera hapo. Imagine tena hizi vitu mnafanya online italeta shida tena. Na huyu kijana mlimroga kwa nini by the way? Ule naulizaje? Ile kijana anauliwa kwa nini? Mbona mkuua yule mwingine mulishika? Singeua yote. Maanake huyu jamaa I'm very sure hakuna kitu amebadilisha hapa, hajabadilika. Huyu kijana umemwacha tu juu kifo yake haikuwa imefika. Kifo yake ingefika kama huyu jamaa mwingine, yeye angeisha tu. Kitu nimenishangaza kabisa. Hadi Joshua pastor amesema lazima mtu akufe. Sasa muse mimi nisiseme. Pastor mwenyewe anasema lazima auliwe, malizana na yeye. Amesema vizuri, malizana na yeye. Sasa sembuse mimi niseme mtu asikufe. Wakufe. Mimi kama ningeona Champe Bravo amekufa, maki ya Mungu ningeshukuru Mungu sana. Ningeshukuru Mungu. Bado sina amani kwa roho yangu. Sina amani. Haki ya kisikudanganya. Sina amani. Hapa roho yangu hapa. I don't have peace. I don't have peace because that guy is still alive. I don't have peace. I don't have peace. Unajua nakaa chini najiuliza, kwani rada ni gani? Lakini what I know, by the way, mimi sikuwa naamini Pastor Joshua anaweza sema huwa huyu. Nimefurahia sana, nilifurahia. Lakini makosa mmefanya, mungekuwa yule mwingine, mungemwacha arudi. Mungeacha arudi. Mwenye mungeua immediately ni huyu Abdalla. But sahi I know vitu vyao zote zinasambaratika. Kwanza yule mama, huyo mama, huyo mama, huyo mama. Huyo mama aliroga Dave, huyu mama. Yako itakuwa wasa. Sijui kama hujakufa, sijui kama umekufa. But I know you are no more.
You are no more. Rukenge wewe. Sasa DCI Fred, you are going to recover your gun. Sahi tembea na live bullet, usitembee na rubber bullet. Sawa ndugu yangu? Yeah, I don't know. Najua hujui kwa nini nakwambia hivyo, lakini you need to work with the live bullet.